Kauli hii imetolewa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kigoma Jamal Abdal Tamim wakati akiwa katika kikao cha halmashauri kuu ya mkoa ikipokea taarifa serikalini inayohusu miradi iliyotekelezwa kwa mwaka wa 2020-2025.
Lakini ni ndugu zangu, ni kitu ambacho nasisitiza sana ni umuhimu wa zile pesa zinazotolewa na serikali kufanyika kwa kazi inayotakikana, ndio kitu cha msingi. Sasa watu wengine wanawahi kwanza kutafuna pesa kabla ya kazi. Maliza kazi alafu tafuna, huwezi kuulizwa. Sasa wewe kabla ni umeshaingia unaanza kulambalamba pale, ni asali kwenye ncha ya wembe, utachanika ulimi. Tuoga tahadhari ndugu zangu. Lakini sehemu nyingi hata wenzangu walikopita, ninakubali sehemu ni nzuri sana, na wanasema kazi ni nzuri, na hata sehemu nyingine ambazo sisi hatukupita, lakini nafahamu kwa wakati uliopita mimi nilishapita, kazi ni nzuri. Kazi ikienda namna hii, sisi wenyewe tunafarijika, kwa sababu huu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, tulishasema kabla. Lakini ndugu zangu, ni kama wenzangu walivyosema, ni lazima tuisemee serikali kwa kazi iliyofanya. Na hii serikali imefanya kazi yote kupitia Chama cha Mapinduzi. Tulikuwa tukielekeza itengenezwe barabara, serikali inafuata, inatengeneza barabara, inatoa pesa, inatengeneza barabara. Hospitali, serikali inatoa pesa, inatekeleza ile ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndio kitu cha msingi.
Kwa upande wake, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kigoma Christopher Pallangyo amemwomba injinia mkuu wa mkoa wajengea wafanyabiashara wanaouza bidhaa maeneo ya soko la Mwanga njia ya kuingilia madukani kwao kutokana na kuwa wateja wanahangaika kufikia biashara zao.
Tunazo fremu ziko pale Kizota za chama. Ili uingie kwenye zile fremu lazima uje uzunguke huku Maweni. Mheshimiwa Engineer wa TANROADS, tulikuwa tunaombi tuweke njia kamchepuko pale, sababu wafanyabiashara na wateja wanaona uvivu kuja kuzunguka kuja kuingia kwenye zile frame zetu. Zile frame zetu pale biashara haijachangamka kwa ajili ya huo mzunguko kwa mrefu. Kwa tunaombi hilo tusaidie kuwa na kanjia pale kamchepuko, fanya biashara waweze kuingilia mahali pale.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Kigoma, Kamishna Jenerali mstaafu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tobias Andengenye amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo mkoani Kigoma. Andengenye amesema serikali imetoa kiasi cha fedha taslimu trilioni 11.5 kwa ajili ya miradi ya maendeleo mkoani Kigoma ikiwemo sekta ya elimu, afya, nishati, usafishaji wa majini na ardhini, madini pamoja na ujenzi wa uwanja wa ndege.
Niendelee kushukuru sana uongozi wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi ya mkoa lakini pia wilaya kwa namna ambavyo mmeendelea kuisimamia na kuiongoza serikali katika kutimiza majukumu yake. Leo hapa kwa muhtasari tu tutaeleza utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Lengo ni kuifanya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi katika ngazi ya mkoa kupata uelewa wa pamoja wa namna ambavyo kazi mbalimbali zinatekelezwa kama sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuombe sasa ridhaa, kwa sababu kwa mazoea huwa ninakaa hapa ili nikitoa taarifa ya utekelezaji wa serikali. Sasa hii taarifa nitaitoa mimi, lakini kama ukiridhia, mimi ninao wataalamu wanaonizunguka na ambao wanafanya kazi kila siku katika usimamizi wa shughuli za serikali. Nataka kwa ruhusa yako, nilikuwa naomba ukiridhia nimlete mtaalamu wangu hapa afanye wasilisho kwa niaba yangu, lakini ambaye hatabebeshwa chochote kilichomo kwenye wasilisho lake. Dhambi zote zitakuwa ni za kwangu, kama vile ambavyo baraka pia zitakuwa ni za kwangu.
Nikiripoti kutoka Manispaa ya Kigoma Ujiji, Mintez Mara Grevas, Uhuru FM.